Sin, madha taqulu fi ljulusi baina sajdataini, unasema maneno gani hicho kikazi kidogo? Shekhe anasema hapo, ukikaa hicho kikazi kidogo kabla hujakwenda sijida ya pili, unasema nini? Jim, shekhe anasema aqulu rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Maneno hayo kati ya kikazi kile kidogo ulichokaa, anasema shekhe, nasema mimi rabbi ighfirli, ewe Mola wangu wa haki nisamehe, warhamni, na nihurumie, wajburni, unga pale nilipopakata, yaani kama kuna sehemu sijaitengeneza vizuri, basi naomba uiunge hiyo sehemu, mimi binadamu. Warfani, na ninyanyue, sawa, ninyanyue, waruzukuni, na nipe riziki, waafini, na niafu, waafini, Allahumma innaka afuwun alafwa, sawa. Waafu anni. Haya maneno yote yanakuja na maana moja. Lugha ya Kiarabu inaweza akaleta maneno matatu, lakini yana maana moja. Rabbi ighfirli, ghufran huwa at-taghtiya, al-ghafru huwa taghtiya. Ukisema nisamehe, manake afunike makosa. Kama kuna maandishi hapa, unachukua karatasi nyingine unafunika asionekane, sawa? Hapa Mwenyezi Mungu amefunika, na Mwenyezi Mungu sio kama wewe, akifunika hafunui, akifunika hafunui, sawa? Yaani Mwenyezi Mungu akishakusamehe akasema haya nimekusamehe, kayafunika, hayatazami tena. Hii ndio maana Rabbi ighfirli, sawa? Rabbi ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe, warhamni, na unihurumie, wajburni, unga pale kwenye kasoro ya hii ibada yangu, warfani, ninyanyue. Yarfau llahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu anawanyanyua walioamini miongoni mwenu. Dua hii hapa, ninyanyue, sawa. Waruzukuni, na niruzuku mimi. Riziki sio maana yake lazima uwe ubwabwa na ugali. Sawa. Riziki kwa maana yake kubwa, mtu anaweza kuruzukiwa akili, mtu anaweza kuruzukiwa nguvu, mtu anaweza kuruzukiwa pesa, mtu anaweza kuruzukiwa, hiyo yote inaitwa riziki. Sawa. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyo kuruzukuni. Kwani kama una elimu toa, ndio riziki aliyokupa Allah. Pahala panahitajika nguvu na wewe unazo, toa, ndio riziki aliyokupa Allah. Sasa ninaposema riziki, sio maana yake wewe ukimbilie kwenye riziki aina moja. Riziki kwa ujumla wake. Mwingine amepewa riziki ya kufahamu mapema, inasomesha somo lakini mapema yeye anafahamu, ni riziki.
Waafini, na ni afu. Alafu ni kusamehewa, sijui nisemeje Kiswahili, yaani afu ni kusamehewa kila aina ya makosa, madogo kwa makubwa. Tuseme hivi Kiswahili, madogo kwa makubwa. Waafu anni, hii ni kama taukidi ya waafini, sawa. Hiyo ni mkokotezo tu wa hiyo neno afini. Kiswahili ni kifinyu, nisamehe ya kule mfili hivyo hivyo nisamehe, na hata afini hivyo hivyo nisamehe. Sasa Kiswahili lugha yake ni nyembamba finyu, lakini kwenye Kiarabu ghufrana nyingine, wa afini nyingine. Lakini tutosheke tu kwamba dikahu wa jilahu, yale makosa ya ndani kabisa ambayo mimi siyajui, nimeyasahau, afini ni afu, sawa. Mpaka afya inaingia kwenye afu, afya, afya yako. Mwenyezi Mungu anakuafu bwana, si tunasema sisi eh? Maanake neno afu linaokota sehemu zote, hakuna sehemu inaacha, hakuna sehemu linapoacha neno afu. Kwa hiyo waafini waafu anni, nisamehe mimi, sawa. Waafu anni, na nisamehe kama kuna mtu mimi niliwahi kumkosea. Kama kuna wale nisamehe mimi yale yangu, lakini kama kuna mtu niliwahi kumkosea naye vile vile waafu anni, kutoka kwangu mimi kwenda kwa mtu mwingine, nisamehe. Shehe alizungumza juzi, kuna mtu nafikiri, sijui kama ilikuwa ni hapa, mtu mwingine anasema umemfanyia mtu kosa, umechukua mali ya mtu, ili usamehewe unatakiwa urudishe. Unarudishaje na wewe uliiba? Takukamata. Sheria inasema sio lazima useme wewe ndio uliiba. Nenda mpaka kwa yule bwana, mwambie bwana, kuna amana yako nimepewa, kuna amana yako nimepewa kutoka kwa mtu, amana yenyewe bwana hii hapa. Sawa? Kama na umeandika na notice kidogo, bana, mimi niliwahi siku moja kuchukua mali yako bila taarifa, mimi naomba unisamehe. Usijitaje jina wala usiweke namba yako ya simu. Madhali umefanya nini? Umerudisha. Tunaelewana jamani? Sio vile pale uanze tena nini, atakutia ndani, atakutia ndani. Kinachotakiwa ni ile haki ya mtu ifanye nini, ifike basi. Kwa hiyo ni hivi, wakati la adhabu umefika useme, sio kama jana bado.
Kwenye kikazi cha mwisho cha swala, ambacho kikazi hicho ndio nguzo. Umeshapiga kama ilikuwa swala rakaa mbili, umepiga rakaa ya kwanza, ya pili. Kama ni swala ya rakaa tatu, umeshapiga mbili, ya tatu. Kama ni swala ya rakaa nne, umeshapiga tatu, ya nne. Sasa umekaa kikazi cha mwisho, nini useme? Shekhe anasema chini, aqra'u at-tashahuda, nasoma tashahudi kwenye kikazi cha mwisho, nasoma tashahudi. Sasa tashahudi yenyewe ni ipi? Ni hiyo shekhe ameleta hapo, attahiyatu almubarakatu assalawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tashahudi. Attahiyatu. Attahiyatu kwa maana ya maamkizi. Sawa? Attahia kwa maana ya maamkizi, salamu. Wa idha huyitum bitahiyya, mkisalimiwa, kwa maana ya tahiyatu, na hapa imeletwa kwa jamu. Sawa? Yani kila aina ya kusalimia kwenye heshima, almubarakatu, kila aina ya maamkizi yenye yaliyojaa baraka, yaliyojaa baraka. Wasalawatu at-tayyibatu, na swala at-tayyiba, zilizokuwa nzuri, tayyib, zenye viwango. Hayo yote lillah, ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Assalamu alayka ayuha nabii. Mbona Mtume maamkizi yake yamekuja assalamu alayka? Kwa Mwenyezi Mungu hatusemi salamu, tunasema atahiyatu, kwa sababu assalamu la yaliqu billah. Assalamu alaykum, hii ni kwa ajili ya viumbe tu. Hii ni salamu kwa ajili ya viumbe. Salamu ya Allah unasema atahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Tumeona tofauti eh? Hii ni tofauti kati ya salamu ya Allah na salamu ya viumbe wa Allah. Kwa atahiyatu, kila aina ya maamkizi na salamu nzuri zilizojaa baraka tele tele. Sawa? Wasalawatu, asalawatu kwa maana zote mbili. Asalawatu kwa maana ya amani, amani linaingia kwenye neno salawatu, na salawatu kwa maana ya swala yenyewe. Sawa? Na swala linakuja kwa maana ya dua. Neno swala linakubali maana zote hizo.
Sawa? Kwa hiyo maamkizi yaliyojaa baraka tele tele, sawa, na amani iliyokuwa nzuri kabisa, lillahi, hizi zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaika ayuha nabii, amani iwe juu yako ewe nabii. Na nabii hapa anakusudiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe juu yako. Assalamu alaina, na salamu na amani ziwe juu yetu sisi waswaliji na Waislamu wote kwa ujumla. Sawa? Wala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema, salamu hii iwapate. Watu wasioswali jamani, na vitu na mengi, dua hili lote hili linakupita. Sawa? Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Amani na salamu ziwe juu yetu sisi tunaoswali na waja wote wa Mwenyezi Mungu wanaotekeleza ibada wote dunia yote, amani wafikie. Yaani wewe kwenye tahiyatu, lakini unaombea watu amani wa dunia nzima, amani wapate. Sawa?